Karabaka, mambo vipi?
Poa, niambie.
Kama kawaida.
Fresh.
Poa, mechi ilikuwaje dakika zote ambazo umepata nafasi ya kucheza, lakini dakika 90 kiujumla?
Mechi haikuwa rahisi. Mechi haikuwa rahisi na tulipokea maelekezo kutoka mwalimu, kwa mwalimu tukaingia tukatekeleza yale
Majukumu.
majukumu. Tunashukuru Mungu tumeondoka na ushindi.
Kabla ya kuingia, Mwalimu Juma Mgunda alikuita, alikupa maelekezo. Alikupatia maelekezo gani na nini ambacho ulienda kukifanyia kazi uwanjani?
Mwalimu alivyoniita kipindi cha kwanza ile aliniambia timu wachezaji hawakimbii. Kwa hiyo ili hawa tuwafunge tuwe tunakimbia muda wote. Tukikamata mpira tusiangalie nyuma, si ni mbele tu muda wote. Kwa hiyo tulivyoingia tukatekeleza majukumu, kwa hiyo tumeondoka na ushindi.
Goli lako la kwanza kwenye ligi kuu ya NBC ukiwa na kikosi chetu cha Simba, pengine unaweza ukalizungumzia bao hili na labda lina maana pengine nyuma?
Lina maana kubwa sana kwa sababu tongea mchana aliongea na bi mkubwa.
Ni kubwa kwa maana mama.
Mama akaniambia leo utacheza mwanangu na utafunga. Kwa hiyo nilivyofunga ile goli nilikuwa na furaha. Nilikuwa na furaha kubwa sana, ndio maana nilikuwa napiga.
Mapiga Sasa mbona hujashangilia kuonesha ishara yoyote ya mama?
Wakati ule furaha ilikuwa kubwa sana na wachezaji wenzangu walivyonizonga. Kwa hiyo nilitaka kuenda vile wachezaji wenzangu walivyotaka, ikana cheza kuchi kuchi otai na Israel Mwenda.
Mlifanyia mazoezi ile?
Lile hatujawahi kufanya mazoezi. Ile tumelibunia pale pale.
Sawa, hili limeshamalizika. Unazungumziaje michezo inayofuata iliyokuwa mbele yetu?
Michezo hamna mchezo rahisi na michezo imetubana sana kwa sababu apumzika siku mbili, siku ya tatu po mchezoni. Kwa hiyo naomba washabiki wajitokeze, waipe morali timu yao ili tumalizie hizi mechi zilizobaki ili turudi pale kwenye nafasi ya pili.
Asante sana.
Asante.